Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu nchini Tanzania THRDC unaendesha mafunzo ya siku 3 kwa wanahabari wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini kutoka mikoa ya Songwe, Mbeya, Rukwa, Iringa na Njombe. Nia ya kuendesha mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wa wanahabari katika kanda hii ili waweze kujilinda katika matumizi yao ya mitandao pindi wawapo kazini. Aidha, mafunzo haya yatajikita pia kuwaelimisha washiriki kuhusu sheria zinazosimamia vyombo vya habari nchini ili waweze kufanya kazi zao bila kukiuka sheria za nchi. Akizungumza na Watetezi TV, afisa mjenga uwezo Deogratias Bwire alikuwa na haya ya kusema.
Tumekuwa na mafunzo kwa ajili ya wanahabari ambapo tutakuwa tunajadili changamoto mbalimbali na hali ya usalama kwa wanahabari, na kimsingi tutakuwa pia tunajadili sheria mbalimbali za habari ambazo zinatumika kwa ajili ya kuregulate tasnia ya habari na vyombo vya habari kwa Tanzania. Kwa kumbe kwa siku hizi tatu, ikiwapo ni moja wapo ya malengo ya mtandao kuhakikisha kwamba wanahabari wanafahamu kuhusiana na haki zao, wanafahamu na kuhusiana na taaluma ya habari na namna bora ya kuripoti matukio mbalimbali ya uvunjifu wa haki za binadamu na habari zenye maslahi ya umma kwa ujumla. Ndio maana tumeandaa mafunzo haya.
Aidha, afisa mjenga uwezo ameongeza kuwa mafunzo haya ni muhimu kwa wanahabari hasa kipindi hichi ambacho nchi ya Tanzania inajiandaa na uchaguzi mdogo wa madiwani mwaka 2019 na ule wa rais na wabunge mwaka 2020.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2019 huu, lakini pia mwaka 2020 tutakuwa na uchaguzi wa serikali kuu kwa maana ya rais pamoja na wabunge na madiwani. Kwa kumbe kazi ya habari katika vipindi hivyo ni kazi ambayo kidogo inakuwa hatari kwa sababu ya mazingira mazima ya uchaguzi na maslahi mapana ya makundi mbalimbali ambayo yanakuwa yanashiriki kwenye uchaguzi. Kwa kumbe watoe habari zao kwa uweledi bila upendeleo, na wahakikishe kwamba wanatumia kalamu yao vizuri kuhakikisha kwamba haki ya kupiga kura na haki ya kushiriki kwenye mchakato wa kidemokrasia wa wananchi wa Tanzania, kwa maana ya kupata zile taarifa kuanzia kipindi cha kampeni, kipindi cha uchaguzi, lakini hata na matokeo ya uchaguzi, na baada ya hapo wananchi wanapata haki ya kupata taarifa hiyo vizuri kabisa kupitia kalamu za wanahabari hawa.
Nao wanahabari walipata fursa ya kuainisha mambo kadha wa kadha yanayowakumba katika tasnia ya habari, lakini pia kugusia baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao ya kiandishi, ikiwa ni pamoja na sheria zisizo rafiki kwa mazingira ya upatikanaji na utoaji wa habari nchini.
Kimsingi ni kwamba workshop hii ambayo tumeshiriki inatoa mwanga kwa wanahabari, hususan sisi ambao tunatoka maeneo ya pembezoni. Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana. Moja ya changamoto ni namna ambavyo watawala wanatuguide na kushindwa kutekeleza majukumu yetu ipasavyo. Kwa mfano, unaweza ukaenda baadhi ya maeneo kutafuta habari, lakini unaambiwa hapo hupaswi kupata hiyo information. Lakini ukijaribu kutafiti kwa nini, unaona ni kwa ajili ya maslahi ya mtawala na vitu vya namna hiyo.
Na mafunzo haya yametusaidia sana sisi kama wanahabari kuweza kujua baadhi ya sheria ambazo wanahabari tunatakiwa kuzifuata ili tuweze kuwa salama katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku ya habari. Kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukifanya, wakati mwingine tunafanya tukijua ama tukiwa hatujui, lakini pia kuna wakati mwingine tunafanya kwa sababu tunataka tuhakikishe kwamba mwananchi anapata habari kwa usawa, kwa usahihi. Hasa kumekuwa kuna sheria ambazo zinatubana sisi kama wanahabari. Tujikuta wakati mwingine kitu ni cha muhimu kwa mwananchi, anataka kipate mwananchi, maana wanahabari tuko kwa ajili ya wananchi, kumhabarisha, kumuelimisha na wakati mwingine pia kumburudisha. Hasa unakuta kile kitu ambacho tunataka kitoke kwa mwananchi wakati mwingine kinashindwa kwenda kwa usahihi wake kutokana na baadhi ya sheria.
Sisi kama waandishi wa habari, mfano halisi ni mimi mwenyewe katika utekelezaji wa majukumu yangu. Changamoto kubwa ambayo ninaiona ni kwenye swala la kuhofia usalama wangu unapotekeleza majukumu yangu. Ni kwa nini? Mimi kama miongoni mwa waandishi wa habari wa mkoa wa Songwe, tuna changamoto ya uelewa wa masuala ya kisheria.
Changamoto hii inatupa hofu katika kutekeleza majukumu yetu, hata kama kitu ambacho tunakifanya tunaamini kwamba hiki ni sawa, lakini in case tukienda tofauti, in case tukienda kinyume na sheria, inakuwa ni ngumu mimi mwenyewe kuamini kwamba naweza nikasimama nikatetea kitu ambacho nilikuwa ninakifanya, kwamba je, hiki kitu kilikuwa ni sahihi au vinginevyo. Kwa hiyo mimi naona kwamba mimi pamoja na waandishi wenzangu kuna haja kwanza kufuatilia masuala ya kisheria kuhusiana na huduma za habari, lakini kingine kujiwekeza katika kuweka mtandao wa wadau ambao wanaweza wakasaidia kulinda haki zetu kama waandishi wa habari, lakini pia kulinda usalama wetu pale tunapoona kwamba labda aidha wakati wa utekelezaji majukumu yetu tumeonewa au vinginevyo.
Kitu ambacho kikubwa nimejifunza ndani ya mafunzo hayo kwa siku hii ya leo ya kwanza, hasa nimeenda katika masuala ya sheria mengi mwanzo tumefanya, tumejifunza, ambayo tunapitia kila siku. Lakini hicho kiangalia kwenye sheria nimegundua kwamba sheria nyingi ambazo zipo kuhusiana na masuala ya habari zinatubana katika utendaji wa kazi. Unakuta kuna sheria nyingine, kwa mfano nimeenda mahali, mfano mzuri katika mkoa wa Iringa kuna tatizo la ulawiti kwa watoto, ubakaji limekuwa linajirudia kila wakati. Na swala hilo linaweza likapotea kwa siku mbili tatu ama mwezi, lakini baadaye likaja likajirudia. Unakuta unatoa habari au unafahamu kabisa kwamba mtoto fulani amefanyiwa kitendo hicho. Nafika katika mamlaka husika kwamba mtoto amefanyiwa kitendo hicho, wahusika hawa hapa. Uchunguzi unafanyika, asilimia kubwa ya matukio yanayotokea hayo ni ndani ya familia. Mwisho wa siku sasa inafika kwenye mkono wa sheria, badala sheria zichukuliwe na wahusika, unakuta wanakaa kifamilia na jambo hilo linakuwa limepotea. Sasa wewe kama mwandishi, lengo ilikuwa ni kusaidia jamii, familia au yule mtoto ambaye tayari ametendewa jambo lile, ili sasa kama utakapomsaidia yule mtoto, wengine watajifunza. Itakuwa imekusaidia wewe kuwasaidia wale wengine basi ambao hawajafanyiwa kitendo hicho kisijitokeze. Lakini watu wanavyoona kwamba matendo hayo yanafanyika, yanafikishwa katika vyombo vya sheria na yanapita, hakuna yani solution yoyote ambayo inapatikana au kwamba onyo lolote limetolewa, lakini hata kama likitolewa halitiliwi mkazo, unajikuta yale mambo yanakuwa yanajirudia kwa kila wakati.
Vikwazo vipo vinyingi sana. Kuna sheria ambazo kwa kweli ni kama zinajirudia zenyewe, huku zinaunga mkono, lakini huku tena zinakataza. Kwa hiyo katazo hili tena linaharibu maana halisi ya haki za wananchi. Kwa hiyo sisi tunategemea kwamba kama wasemaji au kwa Kiingereza wanasema voice of the voiceless, tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba haya mafunzo ya siku 3 tunayatumia kikamilifu, ili tunapokuwa katika field au katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku tuweze kuwa watetezi halisi wa wananchi katika maeneo yetu, ili basi waweze kuishi kwa amani, kwa utulivu na mshikamano wa kitaifa. Ni pale ambapo kama mwandishi wa habari unaambiwa kwamba una haki ya kupata habari kwa ajili ya matumizi yako ya kila siku katika chombo chako cha habari, lakini wakati huo tena huyo ambaye amepewa mamlaka kupatia hiyo habari anakuwekea vikwazo kwamba unapoipata hiyo habari fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivi, usifanye vile. Sasa unakuwa ni kwamba anakutoa kwenye mood au kwenye track kwamba amekupatia habari kwa ajili ya matumizi ya wanasema public interest, lakini bado tena anakupatia restriction ambazo sasa zinakuwa zina maana halisi ya kuweza kumsaidia mwananchi.
Hata hivyo, baadhi ya wadau waliohudhuria katika mafunzo haya walipata fursa ya kugusia baadhi ya mambo yanayorudisha nyuma sekta ya habari nchini.
Uandishi wa habari kiufupi ni kwamba katika mafunzo nikagundua kama ni watu ambao ukweli kabisa zile sheria ambazo zimeandaliwa kwa ajili yao, tuseme na serikali au wizara, ni sheria ambazo wao mpaka sasa hivi wanakuwa ni kama hawazijui na hawazitambui, na kumbe mpaka sasa hivi walikuwa wanaendelea kufanya shughuli zao yani kigizagiza tu kwamba alikuwa atambui, yani kama anabahatisha wakati wote, kumbe walikuwa kwenye riski kiasi ambacho hizo sheria zingeanza kutumika vizuri kwao, mpaka sasa hivi tungekuwa na idadi kubwa sana ya waandishi wa habari ambao wangekuwa wamewekwa ndani na kufunguliwa kesi na pengine hata kufungwa. Lakini bado mimi sijaona uelekeo wote mikakati ya msingi ya waandishi wa habari kwamba wana mipango yote ya kujitetea, kama vile ambavyo tunaona wanaharakati, kama tumeona juzi hapa wanaharakati ndio wanachukua hatua za kuanza kupeleka kesi mahakama ya Afrika Mashariki na mpaka sasa hivi wameweza kushinda, lakini wao sijaona hata kusema kwamba ni kitu ambacho kimewagusa kwa kiasi fulani. Nimeona kama vile ni watu ambao wametawanyika, yani umoja wao ni kwa kiasi kidogo. Sijajua ni wanasiasa wamewagawa au ni wao tu wenyewe, ni utashi wao.
Hicho ni kitu ambacho kweli kimenipa shida kidogo kiasi kikubwa, lakini naamini kupitia mafunzo ambayo wameweza kuyapata ambayo yameandaliwa na THRDC yataweza kuamsha na kuamsha hali zao na watakuwa wamoja, na pengine wao walikuwa hawajui kama wao ni watetezi kama watetezi wengine, walikuwa wanafanya kazi tu kama kufanya kazi, lakini naamini kupitia mafunzo tayari watakuwa wamegundua kwamba nao ni watetezi na ni watu ambao wanategemewa zaidi kwenye jamii.
Loveness Muhagazi, Watetezi TV, Dar es Salaam.